Masuala ya kishirikina, kishirikina, kishirikina. Tumeona sasa hivi bodi ya ligi imerudi mezani, imeongeza adhabu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba wametambua kwamba adhabu iliyokuwepo labda ni ndogo, ndio maana matendo haya yanajirudia. Kwa hiyo ukiona masuala ya mchezaji kusaini vilabu viwili yanazidi kujirudia, ujue sheria haiwagusi au hawaiogopi hao watu. Ila siku ikitokea kamati ikasimamia sheria ikatoa adhabu kali kwa mujibu wa kanuni, sidhani kama kuna mtu atakuja kujitokeza kufanya kitendo kama hiki. Lakini tukiendelea kutumia busara, basi na mtu mwingine atafanya kosa kama lile lile, na yeye atataka nini? Atataka busara itumike kwake, kwa sababu kama busara imetumika kwako na mimi nikafanya kosa, lazima itumike kwangu. Usipofanya hivyo, hiyo inakuwa double standard. Hiyo ndio shida tulionayo. Kwa hiyo kama wanaona makosa yanajirudia, basi jua kamati inabidi itoe mfano, isimamie kanuni zake, itoe adhabu kali. Tofauti na hapo, hayo makosa yatazidi kujirudia kila siku, na soka letu nadhani litazidi kurudi nyuma baada ya kwenda mbele. Tumechanganya vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa maana gharama ya kesi za Yanga, ile kesi ya Kisutu, hiyo kesi bado ipo Kisutu na inaendelea. Kwa hiyo mahakama yenyewe ndio itakayoamua baada ya kupitia submission ambayo tutafanya sisi kuangalia gharama gani ambazo tuna deserve kulipa, watafanya maamuzi. Lakini kwenye swala la kuhusu kumchafua GSM, hilo ni swala jingine, hiyo ni defamation case, kwa sababu unavyomwongelea GSM unaongelea mfanyabiashara mkubwa sana hapa Afrika, sio tu Tanzania, Afrika. Unamwongelea mtu ambaye ametoa nafasi za ajira kwa watu wasiopungua 2,000. Kwa hiyo unaongelea icon ya nchi. Kwa unavyokuwa una shutuma dhidi yake, hakikisha hiyo shutuma hiyo na ukweli. Lakini unavyofanya swala lolote ambalo unajua kabisa sio kweli na unamtuhumu mtu kama yule pale, basi ujue kuna kitu unakitafuta.